Ule mkutano haukuwa mkutano wa mkuu wa mkoa. Ile ziara haikuwa ziara ya mkuu wa mkoa, ilikuwa ni ziara ya waziri wa ujenzi, na mimi niliyemuuliza ni waziri wa ujenzi na ndiyo mwenye dhamana, ndio mwenye instrument. Nilitegemea yeye ndio angeweza kutupatia majibu ya changamoto yetu, lakini cha kushangaza zaidi sasa nikaona tu Bwana Makonda ametoa majibu ambayo kwa kweli kimsingi hayakuhusiana kabisa na hoja ambazo nimezijenga, na kubwa zaidi lazima afahamu kwamba mimi sio mfanyakazi wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni na namna ya kuhusiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto zinazowahusu, na nina vikao vya kisheria ambavyo natakiwa nihudhurie, na miongoni mwa vikao hivyo ni vikao vya Bunge pamoja na kamati zake. Na mtu ambaye anaweza katoa taarifa na record ya kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ni wajibu wangu kusema mambo mazuri na mema yaliyofanywa na chama chetu na serikali yetu, lakini pia ni wajibu wangu kuendelea kuikumbusha serikali kwenye yale masuala ambayo tunadhani bado hayajafanyika na yakifanyika yatakuwa ni yenye tija. Na hii kazi tunaifanya viongozi wote wanapokuja. Tukipata nafasi ya kusema, anapokuja Mheshimiwa Rais huwa tunampongeza kwa mazuri aliyoyasema, aliyoyafanya, lakini pia huwa tunamkumbusha na mambo ambayo tungeomba aendelee kutusaidia zaidi jiji letu liendelee kupendeza. Anapokuja waziri mkuu, naibu waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri. Kwa hiyo mbunge ni sauti ya watu. Mbunge ni wajibu wangu kuwasemea watu, kusema kero za watu na shida za watu.